Lishe, naam, uwe sauti ya Mungu duniani, sauti ya Mungu duniani. Tuko mahali ambapo tunasubiria hatima ya baba yetu, hatujui itakuwaje kwa yanayo mkabili, lakini hata sisi kama watoto wake, sisi tunasema yeye hakumuonea haya Mungu, na sisi hatuoni haya kuwa wafuasi wake, na hatujuti kabisa, ila tunaona fahari sana na sisi kupita kwenye yale ambayo Kristo alipitia, mitume walipitia, wanafunzi wa Yesu walipita humo, watu wote ambao wana majina kwenye Biblia walipita.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuna swali ambalo tunajiuliza. Nikuulize Damode kwamba kuna watu wameandikwa kwenye Biblia humo.
Naam.
Mungu hakuona aibu kuitwa baba yao.
Naam.
Na kuitwa Mungu wao.
Ni wapi hapo?
Tunasoma hapa.
Na Biblia hapa imeandikwa kwamba Mungu hakuona aibu kuitwa Mungu wao.
Imeandikwa.
Soma tuone.
Waebrania 11 na mstari wa 16. Lakini sasa waitamani hicho iliyo bora nchi.
Walitamani nchi.
Ndarudia.
Naam.
Lakini sasa waitamani nchi iliyo bora, yaani ya mbinguni.
Naam.
Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea mji. Mungu hakuona haya. Na hapa kwa nini nasema hilo jambo? Au kwa nini nakuuliza? Kwa sababu ukisoma huku juu au 13.
Swali lako likoje?
Swali langu liko hivi. Hivi wachungaji wa saizi Mungu anaweza kusema ni watoto wangu?
Yaani Mungu hawaonei haya.
Mungu haonei haya hao watu, anawapenda kwamba nina mijitu duniani ambayo yanatenda kazi yangu ya Mungu.
Kwa kweli kwa kizazi hiki, kizazi cha walokole wa sasa, wazee wa kumwachia Mungu, wazee wa nyamaza, atakupigania Mungu wakati naye Mungu anataka kumpiganie. Nadhani Mungu anaona haya sana kuitwa baba yao.
Ndiyo.
Sana sana sana, kwa sababu baba yako mpaka asione aibu wewe kusema huyu ni mwanangu huyu, Haruni, mtoto wangu yule. Ujue wewe mtu unakuwa unafanya mazuri na wewe mwenyewe unakuwa unamwakilisha baba yako vizuri kwa matendo na kwa maisha yako.
Ndiyo.
Lakini pia hata kumsema baba yako popote pale unakuwa unamsema vizuri.
Ndiyo.
Na baba yako anakuwa anasemwa vizuri kwa sababu yako na tabia zako, mwenendo wako na maisha yako kwa ujumla. Lakini kwa leo, kwa nini tunasema kwamba Mungu anakuwa anaona haya kuitwa Mungu wao? Ni kwa sababu unakuta mimi mwenyewe namuonea haya huyo Mungu. Yaani mimi naona aibu baba yangu kumuita kwamba ni baba yangu kwa sababu labda ya watu fulani. Hebu fikiria baba yako naona aibu kumuita baba. Kuna ile zamani unakuta kama wewe ni maskini ukienda shuleni, kama mama yako ni maskini amevaa vibaya, basi unaogopa kusema huyu ni mama yangu. Unataka hata umtambulishe na mama yani wa jirani. Ndio useme mama yangu ambaye amevaa vizuri, kwa unakuta unaambiwa kamuite mzazi. Ukifikiria mavazi aliyonayo mama yako unatamani usiende kumuita.
Okay.
Usiende kumuita alafu umshike mkono mzazi wa jirani ndio mzazi wako. Sasa leo hii unakuta watu wengi sana Mungu anaona haya kuitwa Mungu wao kwa sababu wao na wao wamekuwa wanamuonea haya kumuita Mungu wao. Wanasema mimi ni mtumishi wa Mungu. Lakini ukweli kabisa unakuta Mungu hawajui kabisa.
Tena aliye hai.
Mtumishi wa Mungu aliye hai, na wanajipa nayo majina mtumishi wa Mungu aliye hai, kanisa la Mungu aliye hai, lakini unakuta Mungu hawajui kwa sababu wao kama wao wanamuonea Mungu haya. Unakuta kwa mfano kama hapo uliposoma, hao watu ambao Mungu hakuona haya kuitwa Mungu wao ni watu ambao hawakumuonea haya Mungu popote. Walikuwa tayari kufa kwa sababu ya kusimama na Mungu. Kusimama na Mungu ni kusimama na Mungu katika maeneo gani? Ni kusimama na Mungu katika haki yote. Ni kusimama na Mungu katika kutenda mema. Ni kusimama na Mungu katika kufanya yaliyo mema yote bila kugeuka. Hawakuweza kugeuka kwamba sasa hapa kwa hili ambalo linatokea hapa nadhani tuachane kwanza na Mungu. Tuachane na Mungu, Mungu atatukuta mbele tutatubu. Lakini hawa watu walisimama na Mungu katika nyakati zote. Walisimama na Mungu katika mateso. Walisimama na Mungu hata kwa kuvuliwa nguo. Walisimama na Mungu kwa kuburuzwa na farasi.
Walisimama na Mungu hata kwa kukatwa na misumeno.
Ndiyo.
Walisimama na Mungu hata pale ambapo waliona ni kama Mungu hayupo.
Kupigwa na mawe.
Walisimama na Mungu mahali ambapo waliona Mungu hajibu chochote, ni kama Mungu amenyamaza. Walisimama na Mungu hata pale ambapo ilikuwa ni kama wanadhihakiwa kwamba Mungu wenu kama angekuwepo si angewaokoa hapa.
Haonekani hapa.
Hata mahali ambapo Mungu
Hata Yesu aliambiwa kwamba jiokoe mwenyewe.
Hata mahali ambapo Mungu alinyamaza, wao walisimama naye. Walibaki kusema wewe ni Mungu, ni afadhali tufe kuliko kuyakataa maneno yetu. Watu kama hao ndo ambao Mungu hakuona haya kuitwa Mungu wao. Na watu kama hao ndo watu ambao Mungu alijivunia. Alijivunia kuwa baba kwao.
Ndiyo.
Alijivuna. Ule watu Watu leo wanajisifugi, unakuta anakuambia Ayubu sijui Ayubu alikuwa mtumishi wa Mungu.
Nina watoto duniani.
Mungu alikuwa anajivunia, unakuta wanaimba na nyimbo, Mungu alikuwa anajivunia Ayubu.
Ngoja tusome hapo.
Unakutana
Unajua siku hizi ukiwa unaongea sana hivi wanakuambia hamna kitu pale. Kwanza umeishia darasa ngapi?
Na wewe hata ukisoma Biblia watakwambia ni hauna mafunuo.
Hujasomea theology wewe.
Hapo itakiwa ufunuo upite hapo, ufunuo wa Roho Mtakatifu.
Uongozwe na Roho.
Soma mama tuone hapo.
Basi sasa tusome ambaye ndo kiongozi wetu na ndo mwongozo. Katika Ayubu 1 na mstari wa 8. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyu mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo Shetani akajibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu
Yumcha
yumcha Bwana bure?
Inatosha hapo. Tulichokuwa tunakitafuta ni kwamba Mungu anavyojitapa kwa Ayubu ni sawa sawa na baba anakuambia umeliona jembe langu hilo, akuta mtoto mchapakazi, mtoto ana sifa njema, unakuta anakuambia umeliona jembe langu hilo, mwanangu huyo, mwanangu, uoni nilivyomlandisha na pua, uoni, yani uoni mikono yangu kabisa ile, uoni.
Sifa za Ayubu.
Baba anakuwa anajisifia, lakini wa leo
Sasa hivi hebu sifa hizi uniambie, wachungaji wa sasa hivi kuna sifa mmoja wapo ambaye nao hapa, au nirudie kusoma au hujaelewa kwamba mwelekevu, mkamilifu, mtu mwenye kuepukana na uovu.
Usirudie. Waleo wanajisifia wao, sio wanasifiwa na Mungu. Wanajisifia wao na sio kazi zao. Unakuta mtu anakuambia, yani wewe mkute mtu amefanya vibaya, unakuta unaambia kwamba usimhukumu, anamjua Mungu. Ye, Mungu ndo anayemjua. Mungu ndo anayemjua mtu wake. Kwa wewe usimhukumu.
Usihukumu, sio
Mtu amezini, anaambiwa huyo ni mtumishi wa Mungu, atajuana yeye na Mungu wake. Wewe usimseme. Kwa hiyo wale wanajijua wao kama, yani wao ndo wanaojisifia kwamba
basi waandike Biblia yao mpya. Ukiandika Biblia nyingine tutakuelewa.
Wanaogopa pale ilipoandikwa kwamba lisiongezwe neno, hakuna neno lisiongezeke neno, wanaogopa mapigo kwamba imeandikwa usiongezwe, ila haya mengine wakiyasoma wanayasoma kwa ufunuo. Kwa hiyo wengi Mungu anakuwa anawaonea aibu leo hii. Mungu anaona haya.
Mungu hakuona aibu kwa Ayubu kwa sababu ya kazi na
kwa sababu ya tabia zake,
maisha yake.
Na pia wale wengine kule Mungu hakuona aibu kwa sababu na wao hawakumuonea aibu. Kama katika Mathayo 10:33 anaposema kwamba ukinionea haya mbele za watu, hata mimi nitakuonea haya mbele ya Baba yangu. Wengi sana wachungaji leo hii watajisifu wao tu kwamba mimi ni mtoto wa Mungu, napendwa sana na Mungu, nina neema kubwa, nimeokolewa kwa neema kubwa. Hivi unanijua? Wamebaki kuwa na sauti nzito za kutishia watu, nina agano kubwa na Mungu, najua Mungu alikonitoa mimi. Mungu ni kweli amekutoa sehemu mbaya, lakini maisha yako wewe hayamwakilishi Mungu kabisa. Mungu haoni haya kwa mtu yule ambaye atasimama naye popote, ambaye atamtetea popote,
atalikiri jina lake mbele za watu,
liweko mbele za watu. Naam, atakayekiri jina langu mbele za watu, Sasa watu wanasema tu ni kukiri tu kusema Yesu ni Bwana.
hata kama kwa kuuawa. Sio huko.
Ni kutetea watu, kutetea watu, kutetea maisha ya watu, kwamba Mungu anasema, kwa sababu unajua huwezi kuwatetea watu nje na Biblia. Unakuta mtu anakuambia huyu mtu auawe, lakini mwingine anainuka kwa jina Biblia imeandikwa ni 1 2 3, huyu mtu ana haki ya kuishi. Huyu mwingine anakuambia hapana, kibibilia ilitakiwa, yani kisheria ilitakiwa Iwe hivi. Lakini na mwingine anainuka, hapana, kwa sheria ya baba yangu ilitakiwa iwe hivi. Unakuta yule mtu ananasuka, wale watu wanaona aibu kumzuru yule mtu kwa sababu wanajua watu wengi wamelijua hili swala. Kwa hiyo hiyo ndo Biblia, na huyo ndo Mungu ambaye, huyo ndo mtu ambaye Mungu hatamuonea haya, lakini wewe mbele ya baba yake na mbele ya watu. Lakini wengine unakuta Mungu, mtu hata akisema mimi ni mtumishi wa Mungu, Mungu anaficha uso, anasema mwe jamani, mwe ananisingizia.
Kuanzia kuvaa.
Atokee mtu tu ajitambulishe kwamba mimi huyu jamani sio mtu wetu, hatumjui. Lakini unakuta watu wanang'ania ni Mungu wetu, ni we sikujui, we sio mtoto wangu, hamna, mimi ni wa kwako, sio si mimi ni wa kwako. Lakini ukweli kabisa
anamng'ang'ania baba naye mwenyewe anamuonea aibu mwanae.
Basi DNA itathibitisha.
Kwa kweli.
Na inathibitisha kabisa, ila basi ndio mtu anang'ang'ania tu kwamba mimi ni mtu wako, ni mtu wako. Lakini ukweli kabisa wachungaji wa leo na wahubiri wa leo, Mungu anaona aibu kuitwa Mungu wao, kwa sababu wao wenyewe wanaona aibu kumwakilisha Mungu kwa matendo yao, kwa maisha yao, na kwa yale ambayo wanatakiwa kuwasimamia. Kama ni kuwasemea watu, unakuta watu wanaogopa kufa, wanaogopa kufa, ila anakuambia Mungu nampenda. Kwa hiyo unakuta anaishi ishi tu, wanasema sema vile vitu simple simple ambavyo anakuwa anajua kwa hivi tutabaki kuwa salama.
Kwa kweli.
Lakini ukweli kabisa hakuna mtu ambaye Mungu kwa sasa, wachache sana, wachache sana ambao Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, ila walokole wengi ni aibu.
Yaani Mungu anaficha uso. Kwanza hana mpango na watu wa namna hiyo, hata muda hata wa kuangalia.
Ni kweli, si anasema kwamba watu wa kusita sita
Mimi furaha nao.
Bwana hana furaha nao watu wa kusita sita. Kwa hiyo ukweli kabisa, hata ungekuwa ni wewe baba, mtoto ambaye anakuonea aibu mbele za watu, anaona aibu kukuwakilisha, alafu kwa anakuambia kwamba tunakaza buti, baba yako hapa ana kazi, anataka umsaidie, anataka umwakilishe, anamwambia hapana baba, mimi nakaza buti nakuja nyumbani. Mimi nakaza buti kuelekea kwa baba. Ndio wachungaji wa leo. Mambo yanaharibika duniani, uonevu unaendelea, unakuta kuna mtu anateseka, kuna mtu anaumia, wenyewe wamekaza buti, wanaelekea mbinguni, wanaelekea Yerusalemu, hawataki kumkwaza mtu, wanaelekea Yerusalemu. We umewekwa kuwa wakili wa Mungu kwa kazi gani? Kama ni mtoto lazima umwakilishe baba yako kwa sifa zako. Kama mtu unakuta anazichafua chafua sifa za baba yako, wewe kama mtoto lazima uongee kwamba hapana, baba yangu hayuko hivi, baba yangu ni huyu. Mtu anakuambia baba yako Mwailenge yuko hivi, na wewe kama unamjua baba yako unasema hapana, Mwailenge hayuko hivi, lazima upinge. Na ukimalizana na hapo, na tabia za kwetu haziko hivi, tabia za kina Mwailenge ni hizi hapa. Na ndio hivyo ilivyotakiwa kwa watu wa Mungu kwamba tabia za baba yetu ni hizi. Hata kama unakufa ni bora ufe ukizitetea tabia za kwenu kwamba ni hizi. Lakini wewe huku kuna watu wanauawa, kuna watu wanaumia. Na kaza mwendo kuelekea mbinguni, na kaza mwendo kuelekea kwa Baba. Amesema nisinyamaze, sijui amesema wapi, nisinyamaze, atanipigania mwenyewe. Amekuacha wewe duniani ili na wewe uwe wakili wake, umwakilishe.
uwe sauti yake,
Naam, uwe sauti ya Mungu duniani, sauti ya Mungu duniani. Tuko mahali ambapo tunasubiria hatima ya baba yetu, hatujui itakuwaje kwa yanayo mkabili, lakini hata sisi kama watoto wake sisi tunasema yeye hakumuonea haya Mungu, na sisi hatuoni haya kuwa wafuasi wake, na hatujuti kabisa, ila tunaona fahari sana na sisi kupita kwenye yale ambayo Kristo alipitia, mitume walipitia, wanafunzi wa Yesu walipita humo, watu wote ambao wana majina kwenye Biblia walipita kwenye kusumbuliwa hivyo. Tena na wao ilikuwa ni zaidi ya sisi, na tunaona kile alichokifanya baba yetu ndio ambacho walikifanya na wao, ndio ambacho kiliwaweka kwenye matatizo na wao. Kwa hiyo tunamfurahia Mungu.